Kifupi, mwasilishaji aliyepita alianza kusema kwamba maadhimisho ya miaka 75 ya tamko la haki za binadamu ni kitu ambacho kilitakiwa kusherekewa, lakini katika baadhi ya nchi duniani maadhimisho hayo yanasherekewa huku kukiwa na majonzi kwa sababu hawako salama. Na akasema kwamba ni amelinganisha kusherekea huko ni kama mtu anasherekea siku yake ya kuzaliwa huku kukiwa na msiba. Akatoa kwamba azimio hilo katika ibara yake ya kwanza limetoa haki ya usawa na utu kwa kila binadamu, lakini akasema ukiangalia uhalisia katika nchi nyingi bado kumekuwa na changamoto. Takriban watu bilioni 2 wamekuwa wakiishi kwenye nchi za machafuko, haki za kisiasa na kiraia zimekuwa zikipokwa. Akatoa katika ukanda wa bara kusini mwa Afrika, mwa Sahara Afrika, ambako katika nchi 50 nchi 45 bado zimekuwa zikiminya haki za kiraia na kisiasa. Na amesema kwamba hali hiyo ya haki za binadamu imegubikwa na waandishi wa habari kutekwa, kupigwa, kutiwa ndani, watetezi wa haki za binadamu vile vile. Lakini vile vile akasema imekuwa ni dhambi kuitwa mwanaharakati, kwa sababu kuitwa mwanaharakati ni neno hasi, ni namna hasi ya kujaribu kukuelezea mtu. Kwa hiyo haki za kisiasa pia imekuwa ni changamoto katika nchi 45 kati ya 50. Lakini vile vile akatoa mfano wa shangazi ambaye ni wakili maarufu ambaye alikuwa akihojiwa juzi juzi na chombo cha habari cha kimataifa, ambapo aliulizwa kwa nini ameacha kuwa wakili na kuwa mwanaharakati. Akasema alisoma tafsiri ya wanaharakati na akagundua kwamba ni kitu chema, kwamba ni mtu anayetetea kitu ambacho ana mapenzi nacho ya dhati. Na akasema kwa mantiki hiyo babu yake Mzee Karume alikuwa mwanaharakati. Amesema vile vile machafuko hayo yamesababisha wakimbizi takriban milioni 89 kwa takwimu zilizokuwepo za mwaka 2020-2021. Na akasema mara nyingi yakitokea mauaji ya kimbali tumekuwa tukisema kwamba hayatatokea tena, lakini kwa bahati mbaya bado kuna machafuko. Akataja nchi kama Kongo, Ukraine, na akasononeshwa sana na kinachoendelea ukanda wa Gaza, kwamba wananchi wa Palestina wamenyimwa fursa ya kuwa huru, kwamba wakati akilaani Hamas kwa mauaji, kwa kila mashambulio waliofanya Israel, lakini vile vile analaani kinachoendelea sasa, mauaji ya watoto na watu wasio na hatia, kuvamiwa, kuzuiwa huduma za kijamii, mavamizi, uvamizi au kushambulia kwenye maeneo ya hospitali, watu wa misaada wanaotoa kwa mfano Umoja wa Mataifa pia wanashambuliwa. Akasema kwa kweli wakati tukiadhimisha miaka 75 bado anakiri kwamba azimio hili lilikuwa na muhimu, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya, na akatutaka sote tuendelee, akitoa hata mifano ya kwetu nyumbani ikiwemo jambo la Loliondo. Kwa kifupi, hayo ndio mawasilisho aliyofanya. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana. Sasa naomba nimkaribishe wakili Lulu Imelda Lulu Rio, atakwenda kuleta wanajopo mahala hapa. Asante sana.